Ni mdau wa siku nyingi wa kwaya ya Waadventista Sabato Buhongwa.
Naam.
Umekuwa nayo muda mrefu, umetembea nayo, umekuwa ukishirikiana na waimbaji.
Mm.
Lakini kwaya hii imefanikiwa kutoa albamu yao ya kwanza itwayo Hezekia, ikiwa na nyimbo takriban 10 na mpaka sasa zinaendelea.
Ndiyo. Mm.
Na kwa sababu ziko 10, inawezekana kuna nyimbo kadhaa kwako wewe zimekugusa na unazipenda zaidi.
Mm.
Unafikiri ni wimbo gani ambao wewe unaupenda zaidi wa katika albamu yao ya Hezekia, kwa albamu ya kwaya Waadventista wa Buhongwa, kama jinsi unavyokuwa unaisikia?
Mm. Katika nyimbo zote wimbo ambao umenivutia sana ni wimbo wa Talanta.
Wimbo wa Talanta.
Wimbo wa Talanta.
Katika nyimbo zote wimbo wa Talanta huu umekupendeza sana.
Katika nyimbo zote hizo 10. Naam, kwa sababu talanta hata tokea zamani, talanta inatokana na uzani. Fedha zilikuwa zikiuzwa kwa talanta, kwa viwango.
Ndio.
Na kila mtu pia Mungu amempatia kiwango fulani ambacho ni talanta, kwa maana kwamba akifanyie kazi.
Sasa ni Talanta. Fanye kazi.
Mungu amegawa talanta nyingi.
Ndio.
Amegawa talanta za uimbaji hizo, amegawa talanta za kichungaji, amegawa talanta za ukarimu, ametoa talanta nyingi sana, uhubiri na kadhalika.
Ndio. Ndio. Ukarimu. Kuhubiri na amegawa. Ndio.
Na hivyo kila mtu anadaiwa kwa talanta aliyoipewa.
Ndio.
Na wimbo wenu wa talanta unagusa kila nyanja, kwa maana kwamba kila mtu.
Ndio.
Kila mmoja wetu hapa kapewa talanta yake, wengine ni moja, wengine ni mbili, wengine ni tatu, hali kadhalika wapo wenye tano. Tufanye kazi yake Mungu. Kila mmoja wetu hapa kapewa talanta yake, wengine ni moja, wengine ni mbili, wengine ni tatu, hali kadhalika wapo wenye tano. Tufanye kazi yake Mungu. Zitumieni talanta, mwenye kufundisha afundishe watu, mwenye kuhubiri ahubiri watu, mwenye kukarimu akarimu watu, mwenye kuimba imba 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 imba. Zitumieni talanta, mwenye kufundisha afundishe watu, mwenye kuhubiri ahubiri watu, mwenye kukarimu akarimu watu, mwenye kuimba imba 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 imba.
Kwa hiyo ni jambo ambalo natakiwa wote waimbaji walioko hapa na hata wasikilizaji na watazamaji wanaoitazama kwaya hii, ujue kwamba unapokuwa na talanta yote ile utadaiwa. Yesu anadai talanta ulionayo ili kwamba uweze kutumika kwa uzuri. Kama ni mhubiri, uhubiri vizuri. Kama ni mwimbaji, uwe mwaminifu. Na mtu yoyote yule, inawezekana umejaliwa ni mali, hiyo nayo ni talanta, umtolee Bwana zaka na sadaka. Huu ndio ukweli na Mungu hasemi uongo.
Yule aliyejaliwa kuwa na talanta tano asimdharau yule aliye na tatu. Mungu katwagiza, hali kadhalika yule mwenye mbili asimdharau mwenye moja. Yule aliyejaliwa.